Oh yes, mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala ambazo zinahusu mambo fulani ya Kiafrika kabisa, mambo fulani ambayo yana happen katika dunia ambayo wengi wanaweza wasio wanaifahamu especially katika mitandao hii ya kijamii. Hapa tuko shambani, hapa ni shambani, ni shamba ambalo liko katika wilaya ya Rombo na huku ni mpakani kabisa na nchi ya Kenya. Jambo ambalo labda ulikuwa hulifahamu, kuna Rombo ya Kenya halafu kuna Rombo ya huku Tanzania. Hapo Kenya ukivuka kuna sehemu inaitwa Rombo na huku Tanzania pia kuna wilaya hii ya kwetu inaitwa Rombo. Mpaka ni kutoka hapa mpaka mpakani mwa Tanzania na Kenya kwa upande huu kwa eneo hili la Shimbi Mashariki ni kutoka hapa mpaka mpakani ni almost sio zaidi ya kilomita 2-3 hivi, ninaweza kukadiria hapo na ukivuka tu kaingia kuna mji mkubwa tu uko hapo unaitwa Taita Taveta ambapo huwa kunakuwa na mwingiliano wa kibiashara kati ya huku Tanzania na upande wa Kenya huko kwenye masuala mbalimbali kama bidhaa kama chumvi, mafuta, sabuni kama jamaa zamani, jamaa ile ya zamani kabisa tulikuwa tuna chukua huko mafuta ya taa na nini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kuna mwingiliano fulani, na ukipanda hapa juu juu kidogo hapo ndo kuna Lower Road ambayo pia serikali ina mpango wa kuiweka lami kutokea Tarakea mpaka ije kuunganisha Himo upande ule kule. Sasa upande huu wa chini wote huu watu wakazi wa huku ni wachache, huku hakuna watu wengi, kwa hiyo maeneo makubwa ni mashamba na haya mashamba tunalima vitu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kwa msimu huu, msimu unaomalizikia kwa maneno mengine tumelima choroko, tumelima kunde fulani zinaitwa makorofindo kwa lugha ya huku, tumelima mahindi, tumelima alizeti. Alizeti unaweza ukaziona kama hii hapa. Hii ni alizeti. Hii ni alizeti ambazo muda si mrefu utaanza kuvuna. Kuna baadhi ambazo zimeshakauka tunavuna. Tuna namna ya kuvuna hizi, unakata hili la juu, halafu huwa tunazipigia hapa hapo, unatandika tu mfuko ama turubai ama nini, unatandika hivi, alafu unachukua kimti unakuwa unapiga kwenye hilo unakuwa unapiga hili, unaona ili kasha lake ili lenye hizo alizeti sasa tunakuwa unapiga, alafu zinakuwa zinatoka, mnakusanya baadaye, mnapandisha, mnaenda kupepeta. Sometimes wengine wanapenda kuyafunga kama yalivyo, wanapandisha nyumbani, wanakwenda kuanika huko, alafu wanapigia huko, lakini hiyo inakuwa tedious kwa sababu uzito unakuwa mkubwa sana. Yanayobaki yanakuwa ni chakula cha mifugo. Kwa hiyo tuna hizi pia, hizi ni mbaazi. Mbaazi ziko tofauti kidogo na mazao haya mengine. Hizi mbaazi tuliotesha kwa pamoja na haya mazao mengine, mahindi, kuna karanga pia tumelima wakati huu na yako mazao mengi mengi yana tofauti tofauti ambayo tunachanganya huku kwa wakati mmoja. Sasa hii mbaazi iko tofauti kidogo na haya mazao mengine kwa sababu haya mazao mengine yanachukua muda mfupi, hayachukui muda mrefu, ni miezi miwili mitatu hivi yanakuwa yameshakuwa ya kuvuna. Lakini hii mbaazi ni ya muda mrefu. Kwa hiyo hii tutamaliza kuvuna hizi choroko, tutamaliza kuvuna mahindi, tutamaliza kuvuna karanga, tutamaliza kuvuna hii alizeti, alafu hii itabaki bado, itakuwa yani bado kabisa, hata haijaanza kuzaa. Kwa hiyo tutaiacha hii mbaazi itakwenda mpaka mwezi wa 4 wa 5 hapo ndo itakuwa imeanza kuzaa zile mbichi mbaazi zile mbichi ambazo unaweza ukamenya ukapikia ugali au whatever, ni mboga moja tamu sana. Halafu baadaye itakwenda kwenye mwezi wa 7 hapo inavyoanzia anzia wa 6 wa 7 huko inavyoanzia kiangazi, ndo kiangazi kinaanza kipindi hicho ndo hizi nazo huwa zinakauka sasa, zinakuwa zimeshakomaa zile mbaazi, halafu zinakuwa zinakauka, tunakuja na zenyewe kuvuna wakati huo. Kwa hiyo hii inakwenda mwaka mzima, inapita misimu miwili. Na wakati huo tukishavuna hivi vitu vingine tunaotesha tena, sio kwamba shamba linabaki wazi, hapana. Yaani mwezi wa pili mwishoni wa tatu Sana sana wa pili mwishoni hapo, kama mvua itanyesha mapema, mvua ya masika sasa, kwa sababu hivi ni vya tulipanda mwaka jana mwishoni, kwa maana ilikuwa ni msimu ule wa vuli. Kwa msimu wa masika unakwenda kuanza muda si mrefu. Kwa hiyo ukianza inabidi tunatia mazao mengine humu. Kwa hiyo hizi ndio shughuli zetu na tunashukuru Mungu mwaka huu mvua zimenyesha, zimekuwa za uhakika sana na mahali pengine zimezidi, ambayo inakuwa nayo ni changamoto, lakini kwa maeneo haya zilinyesha tu za kutosha. Kwa hiyo tumevuna mazao ya kutosha. Unaweza ukaona yako mengi hapa. Sio shamba la mtu mmoja, ni mashamba ya watu kadhaa. Kwa mfano la kwetu yako matuta kadhaa upande huu, upande huo pia kuna matuta mengine kadhaa. Kwa hiyo kazi kubwa sasa hivi ni kupambana na kuvuna hivi vitu kabla mvua haijaanza. Hapa tutaacha tu hizi mbaazi ambazo zenyewe zinachukua muda mrefu kidogo kuweza kukomaa na tuanze kuzivuna. Yaani hizi ndio kama ziko katikati, yani bado kabisa, wakati zilizocheshwa pamoja na haya mahindi haya na hizi alizeti, yeah, na karanga. Kwa hiyo haya ndio maisha tunayoishi. Waafrika tuendelee kuchapa kazi. Ukipiga kazi Mungu akabariki, mvua ikanyesha, mambo ya baraka zinakuwa kama hivi. Sasa ukishakuwa na chakula unahitaji nini tena? Unaweza ukapumzika ukajipongeza kidogo, ukaongeza na watoto kwa sababu una uhakika wa nini? Una uhakika wa chakula. Maana yake hivi tukivuna maana yake tunakuwa na uhakika kama tukivihifadhi vyote bila kuuza, maana unaweza ukawa na uhakika wa miezi, sio miezi, miaka. Yaani unaweza ukawa na uhakika wa chakula kwa miaka, inategemea na ukubwa wa familia.